Ndugu msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Apostle Joses Murithi kutoka katika kanisa la Covenant Chapel Ministries, Kahawa West, North Kiwanja, Membley Estate. Nina furaha kukuletea ujumbe wenye mada ukuaji wa kiroho. Msikilizaji, kama jinsi tupeavyo mili yetu vyakula kila siku, hivyo hivyo ndivyo hata roho zetu tunapaswa kuzipatia chakula ili kuzikuza. Wengi wetu tumetilia mili maanani sana na tukasahau kwamba roho inahitaji kulishwa. Ndiyo maana nimekuandalia ujumbe huu wenye mada ukuaji wa kiroho. Andiko letu kuu linatoka katika kitabu cha Methali 24 mstari wa 10. Tutalisoma punde tu baada ya wimbo Sauti Tamu Melodies, Uje Roho Mtakatifu.
Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Baba wa maskini, uje mfariji. Roho mtoa wa vipaji, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Urafiki mwema sana, uje mfariji. Mfutaji wa machozi, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uwe mwanga wa mioyo, uje mfariji. Tuangaze toka mbingu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Tia nuru akilini, uje mfariji. Na upendo mioyoni, uje mfariji.
Ebu tusome andiko letu kutoka Mithali 24 mstari wa 10.
Uje.
Biblia inasema, ukikata tamaa wakati wa taabu, jinsi gani nguvu zako ni kidogo. Msikilizaji, ningetaka uelewe ya kwamba kulingana na maandiko haya, Biblia inasema ya kwamba ile siku ambayo ni ya taabu, ukikata tamaa ama ukiishiwa na nguvu, inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba sio taabu ni mingi, nguvu zako ndizo kidogo. Wakati tunaongea kuhusu ukuaji wa kiroho, ni kumaanisha ya kwamba tunapaswa kuongezea nguvu zetu za kiroho. Ukuaji wa kiroho unamaanisha kuwa na nguvu zaidi katika kiroho, katika kumjua Mungu, katika kutembea na Mungu, katika kujua neno la Mungu. Tunaelewa ya kwamba kwa mfano, wakati Yesu alikumbana na shetani pale jangwani, shetani akamletea majaribu. Yesu alinakili neno la Mungu kusema vile linavyosema, na shetani akashindwa. Inamaanisha namna gani? Ya kwamba kuna siku taabu itakuja, na taabu huwa inakuja wakati moja ama ule mwingine kwa maisha ya binadamu. Lakini hiyo hiyo taabu kuna mtu aliyeweza kushinda, mwingine akashindwa. Kwa hivyo majaribu sio shinda, shinda ni kama tumejiandaa na tuna nguvu kiwango gani. Nataka uelewe ya kwamba kiwango chako ndicho kinaamua ushindi wako, na hii kiwango sio kiwango cha kifedha, sio kiwango cha wale watu unaojuana na wao, ni kiwango cha nguvu zako za kiroho, kujuana na Mungu. Na kwa sababu Mungu ndiye mwenye nguvu zote, atakusaidia siku ambayo ni siku ya vita, ni siku ya taabu, ni siku ambayo unahitaji msaada wake. Kwa hivyo ni vizuri utie maanani ukuaji wako wa kiroho. Unaweza kuwa kama unamjua Mungu. Mwanzo ni kujuana na Mungu ili uweze kukua kutoka hapo. Tunaweza kuwa kiroho namna gani? Jambo la kwanza, neno la Mungu ndio chakula ya roho zetu. Kwa hivyo lazima tutie mkazo kwa kusoma na kulisikiza neno la Mungu. Jambo la pili, maombi ni jambo la muhimu sana, kwa sababu maombi ni kama maji, vile tunanyunyizia mimea maji inapata nguvu ya kukua, ndivyo maombi inaleta uhai katika mioyo yetu. Kwa hivyo, msikilizaji, ni wakati wako wa kujiangalia na kujiita kamkutano na kuuliza maswali. Ni kwa nini unashindwa? Nguvu zako je, ni kidogo ama ziko namna gani? Umekuwa ukifanya namna gani kuhusiana na ukuaji wako wa kiroho? Ulishindwa wakati wa kwanza, utashindwa wakati unakuja, ama utashinda wakati huu? Anza safari yako sasa ya kujuana na Mungu na kulisha roho yako na kukua kiroho, na ninaona Mungu akikupatia ushindi na akikuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema. Mungu akusaidie kutoka siku ya leo upate mwelekeo mpya wa kuweza kutembea na Mungu mwaka huu na kukua katika safari yako ya kiroho kwa jina kuu la Yesu Kristo. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya kutunenea. Asanti kwa kuwa na sisi wiki yote, na asanti kwa kuwa na sisi asubuhi ya leo. Asante kwa neno ambalo umetunenea. Ninakabidhi msikilizaji katika mikono yako, ili Bwana ukampe nguvu zako kupitia Roho Mtakatifu. Uisho wa Roho Mtakatifu tushukie sasa, ili Bwana walio ambao wameishiwa na nguvu wakapokee nguvu sasa, waliotembelewa na kushindwa na shetani wakapate ushindi sasa. Pokea utukufu Bwana Yesu kwa kushinda kwa niaba yetu, na huo ushindi tunaupokea, na ninaunena kwa msikilizaji sasa mahali popote alipo, apokee ushindi huo kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea shetani, nakemea magonjwa, nakemea maroho ya dhambi, ninaitawanya na kuifunga asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi ewe msikilizaji, pokea ushindi pamoja na familia yako. Uinuliwe siku ya leo na upate mwangaza wa neno na kutembea na Mungu upya kwa jina kuu la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, sema amen.
Nimejazwa na Roho Mtakatifu, moyo wangu umejaa furaha tele. Nimejazwa na Roho Mtakatifu, moyo wangu umejaa furaha tele. Nimebatizwa na Roho Mtakatifu, amenijaza na nguvu ili nihubiri. Nimejazwa na Roho, Roho wa upako, nira zote zimevunjwa maishani mwangu. Nakupenda Roho Mtakatifu, umenipa amani na upendo tele. Nakupenda Roho Mtakatifu, umenipa amani na upendo tele. Roho wa sifa amenijaza Moto ametakasa ulimi wangu ili ninene maajabu ya Yesu Bwana. Moto wa Roho ametakasa roho yangu yote, nimekuwa mtumishi wake Mungu. Nakupenda e Roho Mtakatifu, kama si wewe e Roho singeokolewa. Nakupenda e Roho
Huo ni wimbo wa Miri Atieno, Nimejazwa Roho Mtakatifu, ambao unatujulisha ya kwamba unapojazwa na Roho, unaotujulisha ya kwamba unapojazwa kwa Roho Mtakatifu mambo huwa rahisi katika maisha yako, msikilizaji. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Jundi Mung'ori, mimi ni mchungaji Joses Murithi kutoka kanisa la Covenant Chapel Ministries, Nairobi, Kahawa West North, Kiwanja, na unaweza wasiliana na mimi kupitia nambari ya simu 0721 87 65 99. Mungu akubariki na akujaze na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina.
Sitaacha kutafuta uso wako